Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo madhara ya kunyamaza. Kuna watu ambao kwenye maisha haya tunaaminishwa ya kwamba kile kitendo cha kunyamaza, yani cha kutoongea chochote wakati mambo yanapoharibika, eti hiyo ndiyo hekima. Yani kitendo cha kunyamaza huku mambo yanaharibika, huku mambo yanaumiza wengine, eti hiyo ndo hekima, ama kile kitendo cha kumwachia Mungu afanye. Leo nitabezi sana kwenye vitu viwili vikubwa: hasara ya kunyamaza, alafu wakati gani unafaa kumwachia Mungu, kwa sababu leo kuna lugha moja ambayo watu huitumia sana, ni lolote lile linalotokea mwachie Mungu, wewe sio nafasi yako, mwachie Mungu, wewe sio nafasi yako, mwachie Mungu akupiganie, mwachie Mungu ahukumu, mwachie Mungu mwenyewe anajua watu wake. Sasa leo pia nitataka niongee wakati gani unafaa umwachie Mungu baadhi ya matukio na wakati gani unafaa ushughulikie wewe mwenyewe kama mwanadamu. Kumbuka, mwanadamu ninayemzungumzia ni mwanadamu aliyepewa kutawala. Kwa hiyo kama umepewa kutawala dunia, kama umepewa kutawala vitu, mi nadhani kuna vitu ambavyo unafaa uvishughulikie wewe kama wewe kabla hata hujamwachia Mungu. Sasa nianze kwamba hasara ya kunyamaza. Asilimia kubwa watu hujikuta wameingia kwenye hatari kwa sababu kuna watu walinyamaza. Na pia zipo vita mpaka leo unazipigana ama mimi nazipigana za familia zetu ama ukoo wetu, kwa sababu wazazi wetu walinyamaza. Wazazi wetu hawakupambana, hiyo vita ikapenyeza, ikavuka, ikaendelea mbele, ikatufikia mpaka na sisi. Kama vile mfano, hali ya umaskini kwenye familia. Baba, usipopambana kutafuta maisha mazuri kwa ajili ya watoto, amini usiamini, watoto pia watakuja kupambana kutafuta huo utajiri, wala pia wasiuone, alafu wajukuu wakaja pia kustruggle na shida hiyo hiyo. Imagine baba akiwa na shekeli kidogo. Baba akiwa na shekeli, hata kama mtoto anaweza naye akatumika kazi, lakini hata fight sana kiasi kwamba anakosa chakula. Sasa yako hivyo hivyo. Kuna mambo ambayo leo yanahalalishwa kwamba haya ni mema, haya yako vizuri, na mpaka yanajasiri mpaka kanisa la Mungu. Ni kwa sababu kanisa lilinyamaza, lilikosa kuongea nini watu walichofaa kukiishi. Nisome kitabu cha Esther. Esther ni sura yake ya nne, sura yake ya nne, na nianzie hapo hapo tu. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika lango la jimbo ambako amri ya mfalme ya mbio yake imewasili, palikuwa msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi mjakazi wake Esther na msimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari Naye malkia alihuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, lakini yeye asikubali. Kisha Esta akamwita akida msimamizi wa nyumba mmojawapo ya mfalme, waliomwagiza amhudumu Esta. Esta akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo haya na namna na maana yake nini. Basi huyo Hathaki akatoka nje akamwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji ulio mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote aliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoiahidi kulipa katika hadhi na ya ufalme, katika hazina ya mfalme, ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbio ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esta na kumweleza tena, akamwagiza tena amwagize aingie na mfalme kumsihi na kumwombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana hata na watu wa miji wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi akamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akampelekea Esta kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya hao Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Lakini ni nani ajuaye kama wewe kujia ufalme kwa ajili ya wakati huo? Nimesoma andiko kwa urefu ili tuelewe kidogo, na mengine yanayobaki nitayaeleza. Hii hapa ni habari ya Mordekai mjomba wake Esta. Na ilifika wakati na Hamani akawa ameahidi kutoa fedha ili Wayahudi wauawe. Na Mordekai alipojua taarifa hiyo, ilibidi amtafute mtu aliyetakiwa kutatua hiyo kesi, yani Esta. Dunia inaharibika kwa sababu hakuna waongeaji. Yaani tuna uwezo wa kuona mabaya yanaendelea. Tuna uwezo wa kuona kuna mifumo mibaya imechomekwa kanisani. Tuna uwezo wa kuona kuna mambo mabaya yanaingizwa kanisani, ila nani aongee? Duniani hapa ingelikuwa kwamba kuna watu waongeaji, kuna watu ambao wana uwezo wa kuona mabaya, kuyapambanua na kujaribu kuwafafanulia watu madhara yanayosababishwa na ubaya huo. Mimi nadhani kwamba ubaya usingeitwa wema kama unavyoitwa leo.
Kwa sababu chukulia mfano wa mavazi mabaya kanisani. Mavazi mabaya kanisani pamoja watu na kuvaa vizuri huwaga ni wazinzi, maana hata Waislamu pia ni wazinzi. Lakini kule kujisitiri asilimia kubwa kunapunguza japo kidogo ile pressure ya watu kuwa wanafikiriana kuzini na vingine na vingine. Sasa waongeaji ni nani? Akibuka mmoja anashindikizwa na liandiko ambalo wanalitafsiri vibaya la Bwana anaangalia moyo. Baada ya hapo wote wanaamua kunyamaza. Sasa kuna neno hapa ambalo nataka tuanze kuliangalia. Mordekai ameona taarifa ambayo na Hamani alipanga na pesa aliyoahidi kuitoa na wakati aliyoahidi kufanya uharibifu. Anamjia Esther, anambia Esther, mwipo wangu kuna 1, 2, 3, 4. Lakini sheria za kifalme zipo, hufai kuingia kwa mfalme baada ya siku kadhaa. Sasa Mordekai anamwambia wewe usijizanie kwamba utapona ukinyamaza. Usijizanie kwamba utapona. Ndio maana kuna vitu ambavyo tumenyamaza kuvikemea, lakini vinaanza kutupiga sisi wenyewe. Unajua kitu ukiamua kukikaukia, wewe jua tu kitakuaffect hata na wewe. Ndio maana mchungaji asiyekemea kemea zinaa na mtoto wake pia analiwa. Ni kwa sababu alinyamaza yeye akazani yuko salama. Wengine mpaka wake zao wanaingiliwa. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho amekinyamazia, wakati angekikemea, angesimama kuongea pamoja, angelaumiwa. Ni kweli angelaumiwa, ni kweli angekimbiwa na watu, lakini angekuwa salama yeye. Aliamua kunyamaza, ndio maana yeye naye analiwa kwa kunyamaza. Sasa kuna mambo ambayo tunayakaukia, tunaamua kunyamaza, ndio maana yanatuweka kwenye athari nyingi na kubwa. Maisha ya duniani, tuko hapa kwa ajili ya kuongeana, tuko hapa kwa ajili ya kusemana. Usiamini kwamba unafiki ndo inaitwa ndo hekima. Hapana, unafiki ni unafiki, tuna hekima ni hekima. Hekima ni nini? Hekima ni kuongea jambo sahihi kutokana na ufahamu sahihi ulionayo kwa wakati sahihi. Hiyo ndo hekima, wala sio kunyamaza. Hapana, hapana. Sijajua tafsiri ya hekima ni kunyamaza ni nini. Kweli kwa kuongea jambo sahihi kunaomba kutulia kidogo, lakini hakuombi kutulia siku zote. Sasa hapa naongea kwa habari ya athari ya kunyamaza. Kuna vitu vingi ambavyo tunavinyamazia hata kwenye familia zetu. Unaweza ukaona ndugu yako anafanya ubaya, unamwacha. Mwache, kila mtu na maisha yake. Jiulize, akiingia kwenye athari, mfano akifungwa, hautatoa pesa yako? Utatoa pesa, hata kama utoe ni 200, umeshachangia pesa ambayo 200 ingetumika vitu vingine, lakini iliomba tu ushauri mdogo, ushauri tu mdogo na mtu abadilike. Unajua watu ni kweli hawabadiliki kwa sababu tumewashauri tu mara moja, lakini ukiendelea kushauri kuna uwezekano mtu akajiuliza, huyu mtu kuna nini? Ukiendelea kushauri, shida tunashauri mara moja na tunadhani ni kwa mara moja tu ambako mtu anaweza kabadilika. Hapana. Watu sisi wengine tulihubiriwa mara nyingi kwa hadi tubadilike, mara nyingi. Wakati mwingine tulijifanya kubadilika, kumbe bado hatujabadilika tena, tukaambiwa. Kwa hiyo mwanadamu abadiliki kwa sababu aliambiwa mara moja. Hapana. Kwa hiyo kuna vitu unaona Marekani wamehalalisha uvaaji mbaya na uuaji, kutoa mimba, kuchunga mimba, sijui majira, sijui vituko mengi mengi, kutembea na silaha. Hakuna anayesimama kuongea na kujaribu kuonesha madhara ya mambo hayo. Imagine umepewa mtu akili, umempa akili ya kuvurugika silaha, ataitumiaje? Ndio maana mauaji yapo kila leo Marekani. Mauaji yapo kila leo, watu wanauana, watu wanatesana. Kwa nini? Kwa sababu wamewakabidhi watu ambao akili zao zimevurugika, watu wao wamekabidhiwa silaha. Kwa hiyo yeye anachofikiria kutumia kila wakati, hata aliyemkanyaga kwenye line anafikiria kumuua, hata aliyemtambuka kwenye alim-overtake kwenye traffic anafikiria atamuua. Kwa hiyo wahubiri ndo ambao walifaa kuleta fafanuzi ya mambo haya na wajaribu kuonesha madhara, kwa sababu kazi ya mhubiri kabisa ni kuwatoa watu kwenye athari ama kuwaepusha watu wasiingie kwenye athari. Hiyo ndo kazi ya mhubiri. Haleluya. Na tunaposema athari, Asilimia kubwa tunakuja kuonesha dhambi, kwa sababu dhambi ni jambo ambalo linaleta madhara kwako na kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wahubiri, hiyo ndio ilikuwa kazi, kuonesha ili swala japokuwa halijaonesha madhara leo, lakini kesho lina 1, 2, 3, 4. Ndio maana mhubiri hata siku moja usije ukamtafsiri kwamba mhubiri ni mtu wa kupendwa na watu. Hapana. Usije ukamtafsiri. Yaani ukimtafsiri mhubiri ni mtu wa kupendwa, basi wakina Yesu hawakufanya injili. Akina Yesu hawakufanya injili. Kwa hiyo mhubiri ni jambo gumu sana kupendwa na watu. Esther, Mordekai anamwambia Esther, wewe usifikiri kwamba utakuwa salama ukinyamaza kwa wakati huu. Ni nani ajuaye kwamba wewe umeujia ufalme kwa ajili ya wakati huu? Ndugu zako wanataka kuangamia, ndugu zako wanataka kuteseka, na kuna Hamani hapa ambaye tayari ametoa ongo la fedha. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine tusipoviongea, kuna ndugu wanaumia, kuna watu wanateseka, kuna watu watakufa kwa sababu tumekosa tu kuongea. Basi ni heri mtu akafe kwa ajili ya kiburi chake. Mtu afe kwa ajili ya kiburi zake, wala sio kwa sababu hajaambiwa. Nisome Ezekieli. Ezekieli sura yake ya 23, no, Ezekieli 33, anza hapo hapo. Anasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakitwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao. Sikiliza hapa, anasema pale Mungu atakapoleta upanga, yani ghadhabu ama mapigo juu ya nchi, na hao watu wakichukua mtu mmoja kati yao kuwa mlinzi. Mlinzi ni msimamizi, mlinzi ni kama mchungaji, mlinzi ni mtumishi. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye ni mtumishi kati yao. Sikia sasa huyu mtu huyu. Sikia huyu mtu. 3. Ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta wala ahonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. 5. Alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa, angelijiokoa roho yake. 6. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama aipigi tarumbeta, wala watu hawaonywi, wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja kumwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaidai mikononi mwa mlinzi huyo. Sasa sikia hii kitu. Anasema kama wamemchagua mlinzi ama msimamizi, kama kuna upanga unakuja ama kuna ghadhabu inakuja ama kuna athari inakuja, mlinzi asipoongea, kuna mtu kweli atakufa. Kuna mtu kweli atakufa, lakini damu ya mtu huyo itadaiwa katika kichwa cha mlinzi. Kwa nini? Kwa sababu hakuonya. Athari ya kunyamaza. Unaweza kuona kwamba unanyamaza unasaidia watu. Tunaponyamaza, wewe jua tu watu wengi wanakufa kufa. Watu wengi wanakufa. Haswa wanaokufa kwa njia ya dhambi. Asilimia kubwa ni kwa sababu hawakupata watu wa kuwasimamia. Hawakupata watu wa kuwaonya. Wamekufa, ila kuna wachungaji mpaka sasa wanadaiwa damu za watu kwa sababu waliishi na watu misukule ndani ya makanisa. Sasa anasema ikiwa mtu yeyote akifa, ikiwa mtu yeyote amekufa, damu yake nitaidai katika kichwa cha mlinzi. Kwa nini mlinzi hakuongea? Ila mlinzi akiongea amejiponya mlinzi. Haleluya. Kwa hiyo naomba, kuna baadhi ya mambo yanaendelea sio mazuri, tunayanyamazia, yatatuingiza kwenye athara. Niongee pia kwa habari ya maombi na kumwachia Mungu. Niongee kwa habari ya maombi na kumwachia Mungu. Niongee tu kidogo, nitaijia na clip nyingine.
Wakati gani tunafaa kumwachia Mungu? Ni wakati ambapo akili zetu zimekwama, tumeshindwa nini tufanye. Hapo ni Mungu mwenyewe tu anajua. Na kipo tu kipengele hiki ambacho unafaa umwachie Mungu. Wakati wa emergency, dharura, unaona uwezi tena, yamekutokea uwezi tena, hapo mwachie Mungu. Niseme nini? Kwa nini tunaomba? Hatuombi kwa sababu maombi yaende yatatue tatizo. Tunaomba kwa sababu maombi yatupatishie sisi nguvu ya kwenda kutatua tatizo. Tatizo yetu sisi, baada ya kuomba tunamwachia Mungu afanye. Esther aliomba siku 3. Mordekai alifunga siku 3 kwa ajili ya tatizo ambalo lingekuta taifa lao. Lakini Esther hakuacha kumwendea mfalme. Hii ina maana gani? Pamoja umeomba sana kwa ajili ya shida yako, pamoja umeomba sana kwa ajili ya tabu yako, usimwachie Mungu kutenda. Anza kutafuta mbinu sasa za kutatua yale maombi. Asilimia kubwa maombi, kazi ya maombi ni kutupatia sisi nguvu ya kutenda tuliotakiwa kutenda, ya kutufahamisha wapi tukanyage na wapi tusikanyage. Hiyo ndo kazi ya maombi, ndo kazi kubwa ya maombi. Kazi kubwa ya maombi ni kukupa ufahamu ufanye nini, ama kukupa nguvu ya kwenda kufanya unachotakiwa kufanya ili uwe na uweza. Ndio maana Esther hajanyoshoa fimbo tu kwa sababu ya uzuri wake. Esther amenyoshoa fimbo kwa sababu ya uwezo wa maombi uliokuwa ndani yake. Akina Mordekai wamepiga siku 3 kavu, na yeye na vijakazi wake wamepiga siku 3 kavu. Ameingia kwenye nyumba ya mfalme bila utaratibu. Mfalme anaonyesha fimbo tu, njoo niambie. Na yote aliyozungumza mfalme aliyakubali. Tatizo kizazi cha leo, tunapoingia kwenye maombi, umefunga wiki moja, unakaa unaweka mikononi kwenye chavu, unasubiri uone Mungu atafanya nini. Hapana, hapana. Hapo ndo ambapo tu tunakosea. Mungu alikutaka uombe, wewe uende ushughulike. Kibaya zaidi, unaomba unamwachia Mungu ashughulike. Nimeshakwambia Mungu anaachiwa kitu ambacho hatuwezi tena. Mfano akina Daniel walitupwa kwenye tundu la simba, alibaki Mungu tu mwenyewe. Alibaki Mungu mwenyewe. Sasa uniambia wewe umetupwa kwenye tundu la simba? Haleluya. Umekwenda mahali ukaombewa gari, unakaa unasubiri gari, hutaki kutumika kazi, unafikiria nini? Okay, umekwenda mahali umeombewa mchumba, hutaki kutongoza, unasubiri nini? Unafikiri nini? Atakuja kutoka mbinguni eti? Alafu kibaya zaidi unatongoza kwa ramani ya yule ambaye unabii ulitoka. Usije ukatongoza mwanamke kwa sababu mtu fulani amesema huyu ni mke wako. Tongoza mwanamke kwa sababu umempenda kwanza wewe. Madhara mengi ya kwenye ndoa ni hayo hayo. Umeingia huko kwa kanuni kwamba Mungu amesema. Niongee nini mahali hapa? Maombi. Omba maombi yatakayokupa nguvu ya kwenda kufanya. Na kuna kitu kingine ambacho mnasema, mwachie Mungu, Mungu mwenyewe ahukumu, Mungu mwenyewe nini, Mungu mwenyewe nini. Soma Kutoka 7. Utakuta Mungu amemwambia Musa, nimekufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Kitendo cha mwanadamu kufanya Mungu ni kile kitendo cha mwanadamu kupewa authority ama mamlaka. Unapopewa mamlaka, una uwezo wa kumwambia wewe acha uovu, wewe acha dhambi, wewe hapo utaingia kwenye athari hii na hii na hii kutokana na dhambi hii. Sasa sisi unasikia tu mtu fulani anasema, ana comment mahali, mwenzako akikosea muombee, mwenzako akikosea muombee. Ukweli ni kwamba mtu huyo hajakosea kwa sababu amekosa maombi. Mtu huyo amekosea moja, kwa sababu amekosa kuambiwa kwamba hilo jambo akilifanya ni baya, lakini mbili, baada ya kulifanya mara ya kwanza amekosa kuambiwa ili ulilofanya ni baya ama ni upumbavu, ndio maana anazidi tena kukosea. Kwa hiyo lazima ainuke mtu ambaye atakayemwambia hili ni baya. Ndio maana duniani tunakuja hapa kutengenezana. Usije ukaamini katika unafiki na ukaita kwamba unafiki ni hekima. Hapana, hapana, usio mtu wa namna hiyo. Ni kweli tunamwombea mtu, tunapomwombea mtu tunakwenda tena kumwambia kwa ule msaada wa maombi ili atuelewe vizuri. Tunamwombea mtu maombi ili aelewe vizuri tutakapompa maonyo. Imeandikwa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, wala sio kwa kukosa maombi. Kwa hiyo tunachofaa kutoa ni maarifa kwa mtu huyo kwamba ndugu, kwa dhambi hii ya kuwaruhusu watu waingie na vimini kanisani kuna dhara la uzinzi sana, watu watakuwa wanatamaniana sana, na mhubiri utakuwa unahubiri kwa tabu.
Kwa sababu kuna vibinti vinavaa kimini, umekaa mbele yao, vimeacha mapaja yao wazi, utakuwa umesumbuka akili. Wewe ni binadamu, waambie watu wavae vizuri kanisani, tunawaonyesha na madhara hayo. Haleluya! Kwa hiyo nitaka niongee haya. Hongera kwa utakaye kuwa umemaliza klipu, na Mungu akusaidia akupe neema. Usinyamaze, lakini pia usimwachie Mungu kwa habari ya maombi. Kristo asimame nawe. Amen.